Kufrustrate watu kwa pesa yangu. Najua ule anapanga hiyo kitu, mimi namjua. Wawache kupanga kitu kwa pesa yangu, eti wanapiga watu hapa, eti wananyang'anya. Iko watu hapa hawana nguvu. Iko mtu amekuja hapa saa zingine hana hata 50 bob ya fare. Alafu mimi si eti mimi ni nini hapa sasa hii. Iko wale viongozi wanasema ni wa hapa. Sasa zile wao pia wanapata kitu wanafaa walete. Si eti yule nimewacha wanakuja na kanta kubwa na mahindi 20 kwa kanta mguu 10. Eti wamepewa na gavana. Hiyo si ni kuharibia gavana jina. Kanta mguu 10 imeleta unga 20 na hata unga zingine kukuwa na maragwe imeoza.
Iko na logo ya iko na iko na logo ya county.
Alafu hii ingine wanasema my friend, na wawachia 10,000 wale wanaweza kunywa nini, wale wako nayo wawachie wale wako nayo, si ndio? Lakini mimi siwezi waonga na siwapei ya kwamba msupport Ruto.
Bana,
Mimi nawapea kwa sababu kama sio nyinyi singejulikana. Nilipanda ndege, ndege jirani yangu hapa ni mzungu.
mwenye anatoa ndiye anabarikiwa.
Haikuwa ni mimi nilikuwa nakaa mahali mzungu yuko na mimi. Mzungu sana ananiambia, "How are you? I'm fine.
Karibu, karibu utongoze yeye.
Who are you? I'm minister." Yeah. Haikuwa kitu mchezo. Haikuwa kitu.
Najua uling'ang'ana
Kwa history ya bunge hakuna mtu ametravel na amepata nafasi ya kukaa na watu kuliko mimi. Na hiyo yote ni kwa sababu ye na maombi yenu.
uingie tu.
Sasa badala nichukue hiyo 10,000 nipelekee Pastor Ng'ang'a, si nipe nyinyi, hata nyinyi pia mko na namna gani? Si namna hiyo? Lakini mimi sisi force me support Ruto ama sisi force upinge. Lakini bunge la wananchi ikuwe na demokrasia. Mtu anasema mind yake vile anataka. Hii mambo ya kuweka watu wengine tu wana alcohol, watu wengine wanapinga, alafu wengine wanachorea watu wengine usipenda na njia yao. Wanaita vijana wengine hapo wanapea 2020 kuja upige watu. Watu, mimi ni mzee tu. Wale wanajua mimi uzee imeingia. Siku hii mambo mingi hiyo sipendi. Na
Wengine ni walot. Wambia wewe ni walot.
sipendi. So sijui nitawekea nani?
Ah bwana.
Ah, sasa hii watu hawajakuwa wengi.
Wekea huyu.
Niwekee nani?
Ama NRM wekea huyu, wekea huyu.
Oh, wacha niwekee huyu. Wacha niwekee huyu kwa kabila.
Ah, hii ni mimi nakusindikiza.
Ah, huyu jamaa namjua. Huyu hawezi.
Wewe umeona kuna jinsi hapa.
Huyu hawezi kuwa kama Gachagua.
Ukipiga William Ruto tutakuwekea pesa.
Yeye atachukua 500. Yeye atachukua 500 kwa hiyo nini? Kwa sababu imeingia kwa simu yangu. Hapana.
Ah, usipite hiyo njia.
Ah,
Kwenda huko.
We umeona ni pesa ya Raila na Ruto inaingia hapa.
huyu ndio peke yangu.
Kuna jinsi.
Inakuja jina Ruto.
Ami naenda na president. Yangu nachukua direct, si ya kung'ang'ania na ya Raila. Sasa nang'ang'ania na Raila uji na niko na president.
Makosa.
So nimewachia si kwa sababu ya nini ama eti mmekosa, hapana.
Haleluya.
Ni ile mimi pia vile nilienda
Ukipiga Ruto hapa hautawekewa pesa.
Ah, mimi lazima nipige. Siku
Ile ilibaki ya kahawa.
huko nilikuwa natumia dola. So ile dola ilibaki ndio nimesema nikule na wanza.
Haleluya.
Si namna hiyo? Lakini mimi nawapenda na waheshimu hata wale wanapinga Raila, wale tutaki Raila Odinga mazuri, wale pia wanaombea Ruto atashuke, lakini sasa atashuka kwa sababu hiyo miti tumeshaweka ni mingi. Hatashuka sasa hivi.
Hata sisi tutaweka mtego.
Na wale pia wana nini, mimi sina shida na nyinyi. Tupendane ni tukue kitu moja. Si namna hiyo? Asante na Mungu awabariki.
Haleluya. Wacha tusindikize president.
Nimeweka simu kuja.
Nimeona. Nimeona.
We huyu kiwa nani pesa imekuja kwa nini uchukue 600? So hii ya juu ndio upande. Make sure. Na hawa usiongeze watu wengine. Nao vijana wasikuwe, nyinyi pia msikuwe tu mnavurugwa hivyo. Kwani nyinyi manini aje?
Asongeni president anatoka. Ah, we pesa ndio hiyo.
Watu wahesabiane tu.
Mimi kama deputy president
Watu wahesabiane tu hapa.
Si wacha nitoe hii pesa. Tutaenda na nani?